Hello viewers, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Mambo vipi? Nawapenda sana, nimekuja tena, nataka niwape ubuyu. Nataka niwape ubuyu ndugu zangu, habari za huko mliko, habari za kuamka, habari za kazi, habari za asubuhi. Yeah, this is morning Thursday. Morning Thursday. Nawapenda sana. Mara nyingi nasema asante kwa nyinyi kuwa pamoja nasi, kwa kutuunga mkono, kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Lakini pia ninawaomba muendelee kusubscribe. Ni muhimu sana kusubscribe wapenzi. Unajua hivi vitu mpaka tunafikia hapa tulipofika sio kitu kidogo. It's not a joke. It involves money, a lot of money. Kufanya hii video mpaka uje kuiupload na wewe ukaipata huko uliko is a lot of money. So mimi ninachokuomba wewe unisaidie tu kusubscribe ili hii elimu iwafikie na wengine. Welcome back to my YouTube channel. If you are a new, you are most welcome. Kama tuko pamoja basi na tuendelee kuwa pamoja na kuikuza channel yetu. Ya leo nimekuja tena kwa mwendelezo wa ile kitunguu swaumu ambayo nilikuwa nimeileta. Nikasema nitarudi tena kuwaambia matumizi ya majani mengine ambayo yanaweza kutusaidia katika kuwatibu kuku wetu kwa njia zile za kiasili. Mimi sio witch doctor, I'm not a witch doctor, I'm not a herbalist either, but ninajua vitu fulani fulani ambavyo vinaweza vikatusaidia, ambavyo ni vya kawaida sana, vipo katika mazingira yetu. Sasa nitakuja leo na vitu vitatu vitakavyokwenda kukusaidia wewe kutibu coccidiosis au coccidiosis. Inategemea na pronunciation ya watu na lugha yao. Kwa hiyo coccidiosis ni typhoid ya kuku. Ni ugonjwa ambao unaua sana vifaranga na unaua kuku wakubwa. Wakianza kuugua kupona ni shida kubwa. Inaitwa coccidiosis, kwa Kiswahili tunasema typhoid. Ingawa na typhoid nayo tumeitohoa. Tumeitohoa kutoka kwenye Kiingereza tumeita kwenye Kiswahili typhoid. Kwa hiyo ni ugonjwa wa typhoid ambao unaenda kushambulia sana mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo sasa kuku akishashambuliwa kwenye yale maeneo anakuwa hawezi tena kula. Anakuwa hawezi tena kula. Na kukumbusha usisahau kusubscribe. Na wewe pia unapoangalia hiyo video, angalia hapo subscribers wanaongezeka ili na wewe uongeze. Ukibonyeza tu wewe pia naona kuwa umeongeza. Tukue, tunataka kukua, tunatakiwa kukua. We need to grow now and then we need to grow. Kwa hiyo mimi nawaomba sana msisahau kusubscribe. Leo nakuja na vitu vitatu. Sina teaching aids hapa, lakini nitavitaja na baadaye nitakufanyia setting, utaviona huko uliko. Leo nakuja na garlic, kitunguu swaumu, alafu nakuja na pawpaw leaf, mapapai, majani ya mapapai, alafu nakuja na green tea leaves or powder. Kwa hiyo nakuja na hivi vitu vitatu. Hii mimea mitatu yote inatibu coccidiosis. Inatibu coccidiosis. Yaani nimekuja na ugonjwa huu mmoja ambao ni chronic sana na ukiingia kwenye banda lako ni mziki. Yaani ni mziki. Yes, my viewers, how do you see me today? My outfit. How do you see my outfit? Do you see my gown? I have tried to match with color, green color. You see my gown today? Yes, it's just because I have sit down. Ningekuwa nimesimama basi ningeweza kuiona vizuri. Have you seen my gown, my dear? Have you seen my outfit today? Is it good? Just drop down the comment. Tuwasiliane. Ukitaka huyu fundi pia naweza nikakupatia, you know, tangaza na sisi, tangaza na sisi biashara yako. Biashara ni matangazo. Kwa hiyo tutazungumzia garlic, tutazungumzia green tea powder or green tea leaves, tutazungumzia pawpaw leaf, tutazungumzia majani ya mapapai, kitunguu swaumu na majani ya machai, majani ya chai. Majani ya chai ninamaanisha kwamba watu wanalima chai, yale majani yake yale, sio majani ya chai ambayo tayari yameshakuwa grounded kutoka mashine yamekuwa meusi. Yale majani ya chai unayachuma, unayachuma, unayaanika, then unayablend, yanakuwa unga, unawekea kwenye maji. Kwenye maji ni rahisi sana kuwanywesha kuku kuliko kwenye chakula. Kwenye chakula vitu vingi vinamwagika na nini na nini, eka zinakuwa nyingi, lakini kwenye maji ni rahisi sana kuwanywesha dawa kuku wako. So nataka wewe sasa utege sikio lako.
Tutaanza na kitunguu saumu. Kitunguu saumu kama nilivyosema juzi kwenye video iliyotangulia kwamba unakisaga vizuri, unakitia kwenye maji, wanakunywa maji. Sasa hii dozi ya kutibu inaenda siku 5. Dozi ya kutibu inaenda siku 5. Na hivi ni vitu ambavyo haviendi pamoja. Ukiamua utawanywesha kwanza kitunguu saumu, basi utawanywesha kitunguu saumu siku 5, alafu utawapumzisha wiki, utakuja na popolivu zile majani ya mapapai nayo utawanywesha siku 5, alafu utapumzika, alafu utakuja tena utawanywesha na hii. Yaani unawanywesha kwa nafasi tofauti, huchanganyi pamoja. Hauchanganyi pamoja. Kwa hiyo ukiamua nitawanywesha kitunguu saumu, utawanywesha vitunguu saumu huku ukijua kuna faida zaidi ya hiyo kwa vitunguu saumu. Siku hiyo nilikuwa nazungumzia tu vitunguu saumu na faida zake na namna ya kuwapa kuku, lakini leo nataka kuzungumzia inaenda kutibu ugonjwa gani. Kwa hiyo unachukua kitunguu saumu chako, unakisaga vizuri, unakisaga vizuri sana kwenye blender, then unachanganya kwenye maji, wanakula kile kitunguu saumu na faida zako utaambatana nazo hapo. Lakini kumbuka unaenda kutibu mfumo wa chakula, wa mmeng'enyo wa chakula kwa kuku, na anaenda kwa strong. Parasites wa typhoid kwa kuku ni wako very dangerous, ni hatari sana, wanaangamiza kuku. Utajuaje kama kuku wako wana typhoid? Kwanza wanavaa makoti, yani anajikunja hivi, lakini anaishiwa nguvu, lakini kinyesi chake huwezi kupata kinyesi kikavu kutoka kwa kuku anayeumwa typhoid. Mara nyingi anaharisha white, anachanganya na rangi fulani kama green, kama black fulani hivi, lakini ni white ile prrrr, ya maji kabisa. Ile pale ni coccidiosis, ni typhoid. Na ile pale ukicheza nayo kuku anaondoka tu. Yaani bila utumii nguvu, anaondoka kiurahisi sana. Kwa hiyo ili kwamba usipate madhara kama hayo, hizo ndo dawa ambazo zipo katika mazingira yetu. Kama unaona una nafasi ya kununua dawa za dukani, chukua majani ya mapapai, yaanike vizuri au yatwange. Hata usipoyaanika unayatwanga vizuri. Ukiyatwanga vizuri unayatia kwenye maji, then unawanywesha. Lakini kuna mwarovera. Mwarovera pia tunauchukua, unaukatakata silesi ndogo ndogo, unazisaga, unatia kwenye maji, wanakunywa. Nayo ni tiba. Mwarovera unatibu mpaka kipindupindu, typhoid na magonjwa mengine yale nyemelezi ya kuku. Mwarovera unatibu. Mwarovera unatibu hata sisi binadamu. Wewe katafute mwarovera unatibu nini kwa binadamu. Kwa hiyo mwarovera unatengeneza hata ngozi ya binadamu kama unautumia vizuri, ingawa ni mchungu sana kuunywa, lakini ni dawa nzuri sana. Watu wenye magonjwa ya BP yale nini, nani diabetes, mambo ya kisukari nini, mwarovera unasaidia sana. Kwa hiyo unasaga mwarovera wako, unachanganya kwenye maji 5 days, kama Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa umemaliza. Alafu unakuja na majani ya machai, majani ya chai. Majani ya chai sio yale unayonunua dukani yale tayari yameshakuwa toka kiwandani meusi. Majani ya chai unayachuma yawe ya kijani, majani kabisa, leaves zile ya kijani, green leaves za majani ya chai zile ndo, za machai chai. Sasa sijui niseme ni za machai chai, sio mchai mchai mnaochemshia chai, no, majani ya mti wa chai. Unayachuma yale majani vizuri, unayatwanga, unaweka kwenye maji. Mimi naamini sana kwenye ubichi. Yale mabichi ukiyatwanga ukiwa kwenye maji, nafikiri ndio iko more effective kuliko kuyaanika. Nahisi kama jua linafanya evaporation ya yale maji yanaondoka, nafikiri na nutrients nyingine zinaondoka. Kwa hiyo unatwanga vizuri, unatwanga vizuri, then unatia kwenye maji wanakunywa. Kila asubuhi unatwanga, unatia kwenye maji unakunywa, wanakunywa hivyo hivyo. Unatibu coccidiosis kwa kuku wako. Kuku wako wanakuwa vizuri na salama kabisa, na pia inajenga afya. Yaani hii mimea inajenga na afya ya mwili pia ya hao kuku. Kwa hiyo kuna garlic, kitunguu saumu, kuna majani ya mpapai. Mimi huwa nachuma tu majani ya mpapai na wapa kama wale saso. Mimi nachumaga tu majani ya matawi yakiwa mengi nachuma nawapa, wanakula wanayamaliza. Kwa hiyo unachuma yale, unayatwanga vizuri, unawekea kwenye maji wanakunywa. Unachuma, unatwanga, unawekea kwenye maji wanakunywa. Ni dawa nzuri sana kwa kuku. Kwa hiyo kuna vitu vinne hapa. Nimezungumzia kitunguu saumu, nimezungumzia majani ya mapapai, nimezungumzia majani ya chai, nimezungumzia na aloe vera, aloe vera ule una utelezi fulani hivi. Unayaosha tu vizuri, unakatakata slices zako, unazibrendi, mchezo umeisha. Siku 5. Siku 5. Jamani, jana nimesema kile kitunguu saumu unawawekea walau mara 2 kwa wiki kwa ajili ya zile faida, sio kutibu, kwa ajili ya zile faida. Unawawekea walau mara 2 kwa wiki. Mtu anakuja kuniuliza unawapa mara ngapi? Usikilizi vizuri. You my people, you change. Oh. Nawapenda sana, nawapenda tena, nawapenda na tena. Mungu awatunze kwa ajili yetu, Mungu awatunze kwa ajili yetu, na Mungu awafanikishe katika mambo yenu yote. Usisahau kusubscribe unapotoka mahali hapa. Kumbuka, coccidiosis Inatibiwa na kitunguu swaumu, inatibiwa na majani ya mapapai, inatibiwa na majani ya chai, yale green leaves, majani ya chai, na pia inatibiwa na aloe vera. Ni wewe tu kuamua sasa utaanza kipi, uache kipi. Siku ukiona huna hela kununua dawa, dawa siku hizi zimekuwa very expensive, basi unatafuta haya majani unawanywesha. Mpapai wako siku 5 unamaliza, unapumzisha. Ukipata aloe vera siku 5 unamaliza. Huwezi kusikia sikia haya matatizo madogo madogo ya kuku, na kuku anastawi, anajaa, ananenepa. Nawapenda sana. Karibuni sana, msisahau kusubscribe channel yetu. I love you.